Mara nyingi katika dunia hii kumekuwa kukifanyika baadhi ya mambo mbalimbali, hasa katika baadhi ya nchi ambapo kila nchi mara nyingi huwa na tamaduni mbalimbali. Na katika nchi ya Tanzania pia tunafahamu kuna baadhi ya kabila ama tamaduni ambazo pia ziko na tamaduni zao katika maeneo yao. Hasa kuna utamaduni ambao umekuwa ukifanyika, hasa utamaduni wa wanaume kubeba wake zao kukimbia nao, na tamaduni hizo zipo katika moja ya nchi ambapo sasa ili kufahamu ni nchi gani, hakikisha kwamba unaambatana nami. Mimi naitwa Musa Khalid ama waweza kuniita Musa Bai. Tunafahamishwa kwamba wanadamu kwa kawaida huitwa wanyama wa kijamii, na kila jamii duniani hufahamika kuwa ni mila na desturi zake. Hasa baadhi ya mila na desturi ama tamaduni huwa za kawaida katika maisha yetu ya kila siku, huku nyingine zikiwa za kushangaza ama kuchekesha. Unaweza kudhani kwamba kutokana na kuenea na kuzidi kuimarika kwa sayansi na teknolojia, tamaduni za aina hizi zitakuwa hazina nafasi tena katika dunia hii. Hapo ni kujidanganya. Na kuna maeneo mengi duniani ambayo bado wanafuata tamaduni ambazo zinaonekana kuwa kioja, lakini pia wakiendelea kuzidumisha katika sehemu ya maisha yao. Hasa miongoni mwa tamaduni hizo ni kitendo cha wanaume kuwabeba wake zao na kukimbia nao, na hilo linakuja licha ya kwamba ni kawaida katika maisha ya siku hizi kwa wanaume wengi kulalamika kuwa maisha ni magumu, kwa sababu wanahisi kana kwamba wanatembea pia na mzigo wake zao mikononi ama mgongoni kwa kipindi chote cha safari ya maisha yao. Wakati kukiwa na wanaume wa aina hiyo wanaolalamikia mzigo wa kuwabeba wake zao, nchini Finland kuna utamaduni ambao wanaume huwabeba kweli kweli wake zao wa ndoa na kukimbia nao kweli kweli. Utamaduni huo unarudi nyuma katika zile zama za maharamia maarufu wanaoitwa Vikings, ambapo ni utamaduni ambao unaelekezwa kama sehemu ya kukumbuka vitendo vya utekaji nyara vilivyokuwa vikifanywa na wanaume hao wa Vikings. Maharamia hao walikuwa wakiwateka kwa nguvu wanawake, iwe wameolewa ama la, wakiwabeba mgongoni ama kichwani na kuondoka nao huku waliko waliwafanyia kuwa wake zao kwa lazima. Na inaaminika kwamba hilo likaenda sambamba na uandaji wa mashindano ya wanaume kuwabeba na kutimua nao mbio wake zao kila mwaka katika miaka ya 1800, ikiwa ni sehemu ya mashindano baina ya familia nchini humo. Kwa taarifa, Viking ni waliokuwa maharamia hatari katika mataifa ya Scandinavia, yaani Finland, Denmark, Norway pamoja na Sweden, ambao pia wanakumbukwa mno wakati waliposhambulia na kuiteka nyara pwani nzima ya Ulaya kati ya karne ya 8 na 10. Kwa sasa utamaduni huo wa kuwabeba wake umekuwa ukifanyika zaidi kama sehemu ya kujifurahisha. Hata hivyo, licha kwamba hutumika kama sehemu ya kujifurahisha, washindani pia huchukulia mchezo huo baina yao ya kuwabeba na kukimbia na wake zao kwa uzito mkubwa. Na walianzisha pia staili mpya mbalimbali za kuwabeba wanawake na kukimbia, iwe majini, barabarani, mbugani, matopeni na maeneo tofauti tofauti, ambapo kuna majaji ambao wamekuwa wakisimamia mchuano huo na ambao pia huwa na uamuzi wa mwisho. Zawadi mbalimbali zimekuwa zikitolewa kwa washindi, ikiwamo zawadi ya pombe. Msikilizaji, utamaduni huo kwa sasa umesambaa katika sehemu nyingine za dunia, ambapo baadhi ya watu katika nchi mbalimbali ikiwemo Marekani pia huandaa mashindano ya aina hiyo, ambayo moja masharti ni mume na mke pamoja na makundi tofauti ya umri na uzito. Ni moja kati ya jambo ambalo nimeona nikufahamishe msikilizaji ambaye unafuatilia pia official Instagram Musa Khalid na siku 13, lakini pia katika ile official channel yangu ya YouTube Musa Khalid. Asante kwa kuzidi kuendelea kushow love nami. Mimi naitwa Musa Bai.